Ndugu zangu wana Kisarawe, kwanza binafsi naomba niwashukuru sana sana watu wa Kisarawe. Niwashukuru kwanza kwa mapenzi yenu makubwa kwa nchi yetu, lakini kwa mapenzi yenu makubwa kwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa mapenzi yenu makubwa kwangu mimi mlioyafanya. Leo hii nimeweza kuwa mwakilishi wenu kipindi chote, lakini Mheshimiwa Rais akanipa dhamana hii kubwa ya kuweza kumsaidia. Binafsi mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini hakika nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na hasa kwa kuitengeneza timu yetu ya ushindi, timu ya Kisarawe. Lakini mimi binafsi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa DC kijana. Na siku moja nikasema mitandao watu wakajadili sana kwa nini Jafo anamsifia DC wake. Ilikuwa nongwa kweli siku hiyo. Maana watu wana trend huko, kwa nini waziri anamsifia DC wa Kisarawe? Maana nikasema sisi tumepata DC mzuri. Na nikasema mzuri kwa kazi, lakini ni mzuri sana. Basi ikawa nongwa kweli. Mpaka watu wakawa wana Google katika CV yangu, jamaa hajamaliza zile nafasi nne wakakuta rais. Wakawa na mashaka za hapana, mimi namsifia DC wangu kwa utendaji wake kwa kazi. DC wangu hongera sana kwa kazi. Ndugu zangu, leo hii nitazungumza mambo mengine hapo baadaye, lakini leo tumekuja katika jambo moja hili. Mimi mbunge wenu mmenichagua, lakini matamanio yangu ni yale matamanio ya kufanya kazi kwa kasi na kuweza kupata mabadiliko makubwa. Nashukuru kipindi cha kwanza cha miaka mitano ya kwanza tulipata kazi na tulienda kwa kasi kubwa. Kipindi cha pili mlinipa dhamana, lakini Mheshimiwa Rais akanipa dhamana kubwa ya kuweza kumsaidia. Nilitamani sana kipindi hiki twende kwa kasi kubwa sana katika ajenda ya maendeleo. Na nishukuru sana Mheshimiwa Rais alivyomteua DC wetu Jokate. Alipomteua, jambo la kwanza nikampigia simu, wakati huo DC hata namba yangu alikuwa hana. Nikampigia simu nikaambiwa unaitwa na waziri wako katika ofisi yako, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Akafika pale Magogoni, nikamweleza dadangu Jokate, mdogo wangu, unaenda Kisarawe. Kisarawe ni wilaya ya mchaka mchaka. Bahati nzuri mimi kama mbunge wako kwa kule, lakini kama waziri wako katika ofisi unafanya kazi, ni mtu anayependa kufanya kazi. Nikamwambia kwamba nenda Kisarawe kafanye kazi. Nikaambia katika nafasi yako hii kuna watu wengine watakutakia mema na watu wengine watakutakia mabaya.
Tawile.
Na nikamwambia sio wote watakaofurahi leo hii Jokate umepewa nafasi. Maneno ninamueleza ofisi. Kuna watu wengine watatamani uharibikiwe ili mradi waweze kukucheka vizuri. Tukaongea mambo mengi sana. Lakini miongoni mwa jambo nililopita nikaambia mwaka 2017 nilianzisha kampeni ya changamoto ya elimu wilaya ya Kisarawe. Nilianzisha kampeni inaitwa Ondoa Zero Kisarawe. Tulianzisha kampeni katika shule yetu ya sekondari ya Maneromango. Nikamwambia nataka ukienda Kisarawe kalisimamie jambo hili. Ndiyo ukombozi ya wana Kisarawe kama alivyosema mkurugenzi katika taarifa yake. Siku ile baadhi ya wakuu wa shule walikuwepo hapa katika sherehe ile. Na nakumbuka siku ile tulizungumza maneno magumu sana. Na wale vijana form 5 siku ile kwanza wamekuja kuripoti, tukakaa pale katika jua pale. Nikaambia kampeni hii imeanza vizuri Kisarawe. Tumepunguza division zero kwa kiwango kikubwa. Lakini nataka wewe nenda hili kalisimamie kwa nguvu zote. Sisi Wazaramo tunasema zirongwa mbali, zitendwa mbali. Kuna watu wengine ukiwaambia hilo wanaacha, wanaenda kufanya mambo nini tofauti. Lakini naomba niseme, sijui kilitokea nini. Jokate licha ya mambo yote, alipofika Kisarawe, jambo la kwanza ajenda ile aliibeba kwa 100%. Ilinipa faraja kubwa sana.
Na hata siku ile pale wanahabari wengine walikuwepo hapa, nadhani wale makameramani. Tulipokuwa pale Minaki siku ile tunafanya documentary, DC wangu akanishawishi akasema, hivi mheshimiwa, unaonaje tubadilishe kuondoa ondoa zero tuweke tokomeza zero, manake tunaenda kuifukia kabisa. Nikamwambia well and good, hili DC wangu ni wazo zuri. Natoka pale DC wangu akachakalika kweli kweli kutafuta wadau na kupambana ajenda isonge mbele. Ajenda imepata mafanikio makubwa sana. Tokomeza zero imekuwa ajenda ya kitaifa sasa. Na hata wengine wameiga, lakini asili yake ilitokea Kisarawe. Ndugu zangu, sisi Kisarawe kazi zetu kuanzisha tu. Leo unaanzisha nyungu, hata Ulaya sasa hivi watu wanapiga nyungu, piga makofi. Kwa hiyo huo ndio utamaduni wetu. Leo hii ajenda makambi na nini kote inakofanyika leo hii, lakini asili yake imeanzia Kisarawe mwaka 2000 na ngapi na 17. Na Jokate nimpongeze sana alipokuja na ile ajenda sasa kuiboresha kufanya tokomeza zile, kasi imekuwa kubwa. Hongera sana Jokate. Tumeenda tumefanya vizuri. Na hata aliponiambia bwana mheshimiwa, hili swala la harambee uje mgeni rasmi wewe mwenyewe, tulifanya harambee ya kwanza ya mfano katika mkoa wa Dar es Salaam, mpaka watu wa mkoa wa Dar es Salaam wakawa wanashangaa. Ilifanyika Mlimani City pale, mpaka nilikuwa katika kikao kimoja na watu fulani katika meza moja, anasema sasa sisi Dar es Salaam mbona tukufanya jambo hili? Nyinyi watu wa Kisarawe mnatoka Kisarawe mnakuja kuchukua hela Dar es Salaam. Huo ni ubunifu. Ajenda ile siku ile ilikuwa ni jambo la maajabu. Zilipatikana fedha nyingi sana kwa ajili ya kwenda kuanzisha shule ya wasichana wilaya ya Kisarawe. Na hata nilipoambiwa kwamba siku ile katika vikao vyenu tukapata fedha, shule inaenda kujengwa eneo moja inaitwa Mhaga, nikasema hili wazo ni wazo zuri sana sana, halihitaji kupingwa hata chembe. Ujenzi ukaanza hapa, na nishukuru sana ujenzi ule, management ya fedha imeenda vizuri. Fedha leo hapa nilipokuja naangalia majengo, mimi naomba kama mbunge wenu, lakini kama waziri ninaosimamia sekta ya elimu kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita nchi nzima, hapa nimeridhika kwa ujenzi uliofanyika hapa. Mafundi wamefanya kazi nzuri, wananchi wamefanya kazi nzuri ya ushiriki wa ajenda ya maendeleo ya shule hii. Shule hii ni shule nzuri sana, kuanzia bweni nzuri, madarasa mazuri, maabara nzuri, maktaba nzuri. Watoto wataokuja kusoma hapa washindwe wenyewe, lakini wana mazingira rafiki ya kusomea. Shule hii itakuwa ni miongoni mwa shule za mfano. Katika hili naomba niwashukuru wadau wote ambao siku ya kampeni kwanza walijitokeza, lakini manake wakati mwingine watu wanatoa ahadi lakini wanashindwa kutekeleza ahadi. Watu wote waliotekeleza ahadi kwa kutoa fedha na rasilimali mbalimbali imetuwezesha leo hii tuna kitu cha kuwaonyesha. Kampeni yetu ya Tokomeza Zero tulifanya Mlimani City, waliotoa fedha zao. Hii ndiyo maana ya michango yao walioitoa. Maeneo mengine ndugu zangu, watu wanafanya kampeni, wanafanya harambee, lakini watu wanakusanya fedha alafu fedha zote zinaingia kapuni, hakuna kinachofanyika. Kisarawe tumeprove kwamba watu wakichangia fedha hizo zinaenda kutekeleza kitu kilichochangiwa. Tunawashukuru wadau wote wa Kisarawe, lakini washukuru sana watendaji wa Kisarawe kwa ujumla wenu, madiwani wangu Kisarawe. Kwa kweli bila kuwa na teamwork hamwezi kufanya jambo. Wakati mwingine watu ni majungu tu, watu hawaendi ni kwa ajili ya majungu, kila mtu anampiga vita mwenzake. Eneo lolote lenye majungu haliwezi kwenda mbele. Ndio maana jana nilikuwa Gairo, nikawaambia Gairo, acheni nongwa, kila mmoja mbunge, DC, mkurugenzi, chama, yani ni vipande vipande.
Kisarawe leo hii imekuwa mfano, wilaya ya mfano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuigwa. Wilaya iliyotulia, watu wake baina ya viongozi na wananchi wanazungumza ajenda moja ya maendeleo. Leo hii tunakuja hapa ni jambo kubwa sana. Lakini DC wangu, usingekuwa mchapakazi, yale yote mimi ninachokifanya nimekueleza, haya mambo yasingefanyika. Ndio maana nimesema katika madisi bora, mimi ndo nasimamia madisi wote niliokuwa nao. Nina madisi bora wengi, lakini wale vinara na wewe umo katika wale vinara. Maana siku zile nilivyosema sema Jafo kamsifia DC wake. Lakini Kisarawe siku zote nimewambia watu wa Kisarawe, viongozi wa Kisarawe sio walimiladole, ni viongozi wenye kunena na kutenda. Haya ndiyo matendo. DC, wewe ungekuwa mbabaishaji, hata mimi uko waziri nafanya nini na nini hapa, mambo yasingekuwa nini yanakwenda.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.